That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, story ambayo nakusogezea right now kutokea pa BongoMedia1 ni story ambayo inamhusu mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava bana, pamoja na meneja wake wa zamani anayefahamika kwa jina la G Love, au sio, ambaye alikuwa ni mmiliki wa studio ya G Record ambayo ilikuwa ikisimamia kazi za mtu mzima Alikiba way back. Sasa mmiliki wa studio hizo za G Record anayefahamika kwa jina la G Love bana, siku ya juzi bana amefanya exclusive interview kupitia kituo cha DizzimOnline TV ambapo producer huyo bana ameweka wazi wewe ambavyo mtu mzima Alikiba alivyoweza kumkimbia that time ambapo Alikiba alipokuwa amepata mchongo wa kufanya kazi na mtu mzima Robert R. Kelly kutokea kule nchini Marekani. Bana, producer huyo anayefahamika kwa jina la G Love bana amefunguka zawe ambavyo mtu mzima Alikiba alivyobadilika baada ya kuwa mtu mzima Alikiba amepata mafanikio kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, ambapo producer huyo ameweka wazi wewe ambavyo walivyokuwa wakifanya kazi na mtu mzima Alikiba. Amedai ya kwamba that time ambapo msanii Alikiba alikuwa chini ya studio hizo za G Record bana, producer alikuwa akichukua 30% ya mapato, lakini pia 70% zilikuwa zinakwenda kwa mtu mzima Alikiba. Na sio tu Alikiba, maana studio hizo za G Record zilikuwa zikiwasimamia wasanii wengi, msanii kama Abbyskill, lakini pia kuna msanii kama Mrblue, lakini pia kulikuwepo kuna msanii kama Hakim5 na wasanii wengine kibao. Sasa producer huyo kupitia DizzimOnline TV bana amedai ya kwamba baada ya msanii Alikiba bana kupata deal ya kufanya kazi na mtu mzima Robert R. Kelly kupitia kampuni ya Airtel bana, producer huyo anadai ya kwamba msanii Alikiba kupitia ile deal, of course yeye binafsi hakuifahamu, maana ni deal ambayo mtu mzima Alikiba alienda mwenyewe kuongea nao, lakini pia hakumshirikisha meneja huyo ambaye alikuwa akimsimamia mtu mzima Alikiba, cause ngoma zote ambazo msanii Alikiba aliachia way back zilikuwa zikitoka chini ya studio yake ya G Record. Sasa baada ya msanii Alikiba kupata deal hiyo kufanya kazi na Robert R. Kelly, of course alirudi kwa mtu mzima G Love, then akamwambia kwamba bana, kiwango cha makubaliano ambayo tulikuwa tumeweka kwamba of course yananikata, mimi nachoomba ni kwamba tupunguze pasenti 30% ambayo ulikuwa ukichukua, naomba ipunguzwe, uchukue 20%, alafu mimi msanii nichukue 80%. Bana, producer huyo amedai ya kwamba baada ya kuona kwamba kiwango cha 20% ni kiwango kidogo sana cha mapato, akaamua ya kwamba msanii Alikiba aweze kumove on, aendelee na maisha yake kama kawaida. So producer huyo ameendelea kumtupia lawama Alikiba akidai ya kwamba of course alitumia nguvu nyingi za kumtengeneza Alikiba ili atoboe afike mbali, aje kuwashika mikono wasanii wengine ambao walikuwa chini ya record label hiyo ya G Record ambayo ilikuwa na wasanii takriban 25. Bana amedai ya kwamba Alikiba alibadilika, mwisho wa siku akaamua ku move up on na kumwacha tu Solemba. So bana, hayo ndo maneno ambayo producer huyu amefunguka kupitia DizzimOnline TV akidai ya kwamba Alikiba design fulani alibadilika sana, yeye binafsi alitumia nguvu nyingi kumtengeneza ili aje kuwasaidia wasanii wengine kutokea pale G Record. Lakini pia producer huyu amedai ya kwamba hakuwa na mkataba wowote wa kazi na mtu mzima Alikiba na wasanii wengine ambao walikuwepo pale G Records, na ndio maana ngoma zote ambazo zilitoka chini ya G Records mpaka this time around wanazitumia katika majukwaa yao na hakuna pasenti yoyote ambayo yeye binafsi anaipata. Bana, unatazamo gani kuhusiana na hili ambalo producer huyu anaendelea kumlalamikia mtu mzima Alikiba akidai ya kwamba ni msanii ambaye of course amebadilika sana, lakini pia alienda kinyume na makubaliano yao ambayo walikuwa wamewekeana way back. Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1, na cha muhimu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha kugusa alama kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.